Vipi mtazamaji wangu, natumaini utakuwa mzima. Karibu sana, naamini hapo utajifunza kitu. Kitabu hiki kimeandikwa na Mwalimu Zajari Shabani na msomaji wako ni mimi Teresia Mrema. Karibu sana. Utajiri unaotokana na majini. Baadhi ya watu hawa kukubaliana na uwepo wa majini kutokana na ujuzi wa kuwatambua viumbe mbalimbali walioumbwa na Mungu. Tafiti mbalimbali duniani za wanasayansi na viongozi wa dini na mashehe na mapadi wanaamini kuwa Mungu kaumba kila kitu na kila kitu kakipa maisha yake. Katika swala la viumbe aina majini, ni viumbe ambao wana historia pana sana na kubwa katika kuelezea na kuwafahamu juu ya maisha yao kwa ujumla, lakini katika hiki kitabu tunafundisha jinsi ya kumtumia jini katika maisha ya mwanadamu. Jini ni kiumbe gani? Baadhi ya binadamu au watu hawajui maisha ya viumbe wengine kama wanyama na ndege, wadudu, malaika na majini na kadhalika. Katika maisha ya dunia wanajua tu kuwa binadamu ni kiumbe wa kwanza kuishi katika ulimwengu huu wa dunia, lakini pia hawajui kuwa Mungu kaumba kila kilicho duniani. Jini ni kiumbe kilichoumbwa na Mungu katika maumbile tofauti tofauti. Katika kulielezea hii, baadhi ya watu hawana imani na uwepo wa majini wala viumbe wengine katika hili. Wengi wanatafuta ushahidi juu ya kuumbwa kwa jini kama ni kweli. Katika kuelezea hii nitatoa ushahidi wa kutosha. Upo ushahidi mwingi sana kuhusu majini. Ni viumbe walioumbwa na Mungu kwa zaidi ya karne na karne. Katika historia yao yapo maandishi matakatifu yaliyoelezea majini kwa upana mkubwa sana. Yapo maandiko matakatifu yanatufundisha kuwa Mungu aliumba viumbe mbalimbali kutokana na aina tofauti tofauti ya uumbaji wake. Viumbe katika makundi hayo yanajumuisha na viumbe aina majini. Katika maelezo haya hiki kitabu tunaelezea kwa ufupi kuhusu uumbaji wa viumbe wengine. Kuna elimu pana katika kuwaelezea viumbe walioumbwa na Mungu. Viumbe hawa wamegawanyika katika makundi sita. Katika makundi haya kuna viumbe ambao ni viumbe waliumbwa kwa aina yao ambayo haifananishi na viumbe wengine. Makundi yenyewe ambayo Mungu kayaumba na kuyatawalisha katika sehemu alizoziumba. Viumbe hao ni nuru, malaika, mbingu, viumbe na wanyama, majini na mwanadamu. Katika uumbaji alioumba Mungu, katika hivyo vitu sita vimetofautiana katika uumbaji pia, katika maumbile yao na ufanyaji wa kazi zao wametofautiana sana, pia katika uwezo na nguvu na elimu na maneno na kazi wanazozifanya. Nuru ni kiumbe gani? Katika uumbaji wa Mungu aliumba kiumbe kinachoitwa nuru. Katika kukitafsiri kiumbe hiki ni malaika ambaye ndiye alipewa uwezo kuanzisha na kutii kila anachoamrishwa na Mungu katika uumbaji wa Mungu. Malaika aliumbwa kutoka kwa nuru na majini waliumbwa kutoka kwa jitu, kutoka kwa moto, na Adamu aliumbwa kwa udongo. Malaika ni viumbe gani? Malaika ni viumbe wakubwa sana, kwa sababu hao ndio viumbe wenye nguvu kuliko kiumbe chingine zaidi. Pia Mungu kawaumba malaika mbalimbali wakifanya kazi walizopewa na Mungu. Malaika hapo makundi mengi sana na ni jeshi kubwa sana kuliko viumbe wengine katika maumbile yao. Malaika wako tofauti tofauti na wa aina mbalimbali kwa maelezo maandiko matakatifu. Malaika wameumbwa nuru ambayo nuru hiyo ndio imeumbwa kila kitu. Kuhusu zaidi mada za malaika, tafuta kitabu chetu cha kuwatumia malaika katika maisha yako. Mungu kaumba mbingu saba na ardhi saba. Mwenyezi Mungu mtukufu kaumba mbingu saba na ardhi saba. Baadhi ya watu wanaamini kuwa kila kitu kinachoonekana na visivyoonekana vyote vimeumbwa na Mungu. Kwa hiyo tunajifunza kuwa Mungu kaumba kila kitu, lakini kuna baadhi ya watu wanakanusha kuwa Mungu hakuumba kila kitu. Hii ni kutokujua na kufanya utafiti katika uumbaji wa Mungu. Katika viumbe wake Mungu ameumba kila kitu unachokijua na usivyovijua, na kila kitu kakiweka pahali pake na utaratibu Wake maalumu na kila kitu kina mipaka yake. Wanasayansi kila siku wanagundua sayari mpya huko mbinguni. Hii inaonyesha uwezo wa Mungu katika uumbaji wake. Kwa wewe ambao unataka kujua maisha yako kamili, inakulazimu kujifunza kuwa wewe ni nani, ulikuwa wapi kabla ya hapa na huko uliko ulikuwa nani. Kisha utajitambua na kutambua uwezo wa Mungu kwako, na pia kutambua kuwa kuna viumbe wengi sana usiowajua, wapo wanaishi katika maisha yao mbalimbali. Jifunze kujua maisha ya viumbe wenzio katika maisha ya hapa duniani. Mungu kaumba wanyama. Wanyama ni viumbe walioumbwa na Mungu. Wapo aina nyingi sana za wanyama tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu mtukufu kawaumba wanyama wakiwa na sifa nyingi. Wanyama wameumbwa kwa maumbile tofauti tofauti. Pia wanyama wana siri kubwa sana katika maisha ya dunia. Kutokana na maelezo ya vitabu vitakatifu, wanyama ni jamii ya viumbe salama katika maisha yao, katika maajabu walionayo. Wanyama na ndege wanaishi kwa kutegemeana na kwa tamaduni mbalimbali na kushikwa sehemu tofauti tofauti. Wanyama wanakula vyakula tofauti tofauti, pia wanategemeana katika kuishi kwao. Baadhi ya watu hawajui faida za kuwepo kwa wanyama. Wanyama wana faida kubwa sana katika maisha ya dunia. Inakulazimu wewe unayetaka kujua maisha ya viumbe mbalimbali, ni lazima ujifunze kujua maisha ya viumbe wengine kama wanyama, ndege, wanyama nchi kavu na baharini na wangani, ili kukuwezesha kujua na kujifunza njia mbalimbali za kuendesha maisha yako kwa ubora kabisa. Mwanadamu ni kiumbe gani? Mwanadamu ni aina ya kiumbe aliyeumbwa na Mungu kwa miaka ya karne na karne. Mwenyezi Mungu mtukufu kaeleza jinsi alivyomuumba mwanadamu katika vitabu vitakatifu. Pia mwanadamu ni kiumbe aliyeumbwa kwa udongo mfinyanzi. Mwili wa mwanadamu ni tofauti na mwili wa malaika na majini. Katika maisha ya mwendo wa dunia kunakuwa na maisha mwanadamu ambaye kapewa dhamana kuendesha dunia kwa kumtii Mungu na kufuata amri za Mungu. Mwili wa mwanadamu umeumbwa kwa utaratibu maalumu. Maisha ya mwanadamu. Mwanadamu kapewa maisha katika dunia. Pia mwanadamu kapewa uwezo wa akili na kufikiri tofauti na viumbe wengine tofauti na malaika na majini. Kuna maajabu makubwa kwa mwanadamu. Baadhi ya watu hawatambui nguvu na uwezo alionao katika maisha yao. Pia katika maisha mwanadamu kuna maisha ya nyuma yake bila yeye kujua. Baadhi ya wanasayansi wamesema kuwa mwanadamu ni kiumbe pekee aliye na maajabu yake katika maisha duniani hapa. Aina za wanadamu. Moja. Katika aina za wanadamu zipo nyingi katika aina mbalimbali. Wanadamu wamechanganyika katika aina za kiume na kike. Pia wametofautiana katika maumbile, tabia na hali ya maisha kiujumla. Pia katika makazi, kazi, biashara na uendeshaji wa maisha ya wanadamu. Tumetofautiana katika tabia na mwenendo wa kimaisha. Katika dunia baadhi ya wanadamu wanaendana aina fulani ya tabia, maisha na makazi kutokana na aina zao za tabia. Pia wanadamu wametofautiana katika rangi, uzuri na hata ngozi ya wanadamu wapo aina nyingi. Namba 2, wanadamu tumetofautiana vitu vingi sana. Katika dunia kuna maisha ya wanadamu yanadhaniwa kuwa ni mazuri kutokana na aina hiyo ya mwanadamu. Pia wanadamu tumetofautiana katika uelewa na elimu za vitu mbalimbali katika hii dunia. Katika mwili wa mwanadamu, Mwenyezi Mungu mtukufu kaiumba katika ubora wa hali ya juu sana ili kumweka mwanadamu awe katika usawa unaopendeza. Kuna aina za wanadamu hufanana na aina wanyama katika tabia na maisha yao. Pia wametofautiana katika maisha haya ya dunia.